Kwa taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wakazi wa Endo, eneo bunge la Elgeyo Marakwet Mashariki, wameandaa maandamano kulalamikia uzembe wa mhandisi wa kampuni ya Kirena Construction aliyepewa kandarasi ya kujenga barabara ya kutoka Kilangata-tot hadi mto Kupasi, mradi ulioanzishwa mwaka 2021, na kwa sasa wanadai ni asilimia 8 pekee ambayo imeweza kutekelezwa. Wakazi hao sasa wametoa rai zao kwa mamlaka husika kuchukua hatua na kuhakikisha kuwa mradi huo unafaulu na ambapo wanaepukana na changamoto za usafiri katika eneo hilo, huku wakidai kukatishwa kwa kandarasi ya mwanakandarasi aliyewahi mradi huo.
Our problem is not about the contractor.
Hii barabara yetu imekuwa imestagnate kwa sababu ya huyu resident engineer inaitwa Njogu. Contractor anafanya kazi, kesho kutwa inakuja kurudiwa hapo. Tunashindwa kwa nini inarudiwa leo, kesho inarudiwa mahali fulani. Tunataka barabara yetu itengenezwe haraka iwezekanavyo, na ikiwezekana huyu jamaa anaitwa Njogu, huyu Njogu atoke hapa Marakwet na alete sisi resident engineer mpya akuja tengeneza barabara.
The contractor has done little work, 8% for those 2 years, and it is only 2 months that the project is yet to end.